Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa wachezaji wao Khalid Aucho, Yannick Bangala, Juma Shabani na Mukoko Tonombe watapatikana katika mchezo unaofuata wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC. Yanga imetinga hatua hiyo mara baada ya kumaliza vinara wa kundi B kwa kukusanya pointi 4 na kesho Jumatatu itacheza dhidi ya Azam FC. Akizungumza na Sport Extra, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, namnukuu, wachezaji wetu ambao walijiunga na timu ya taifa ya DR Congo, yaani Kibangala, Juma Shabani na Mukoko Tonombe, tayari wameshamaliza mechi yao ya timu ya taifa Januari 6, hivyo itawachukua siku mbili mpaka kufika huku Zanzibar. Aucho pia atapatikana katika mchezo unaofuata mara baada ya kumalizika kwa mapumziko. Aucho pia atapatikana katika mchezo unaofuata mara baada ya kumalizika kwa mapumziko yake nchini Uganda. Hivyo wapenzi wa Yanga wasiwe na wasiwasi, kwani malengo yetu ni yale yale, kuhakikisha kuwa tunatoa ubingwa huu. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli, ofisa habari wa Yanga. Hata hivyo, uongozi wa Yanga ni kama umeangalia ramani walioitumia kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi mwaka jana, kisha wakagundua kuwa imejirudia, jambo ambalo limewafanya kujinasibu kuwa watalitetea taji hilo msimu huu. Yanga ndiyo mabingwa watetezi wa michuano hiyo, ambapo mwaka jana walibeba ubingwa mbele ya Simba. Mwaka huu wameingia nusu fainali na kesho Jumatatu watacheza dhidi ya Azam FC. Wakati Yanga wakiendelea kujinasibu kutetea ubingwa wao, wakati huo huo watani zao wa jadi Simba Sports Club wao wanasema Kombe la Mapinduzi ni lao. Baada ya kufika nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, kocha wa Simba Pablo Franco Martin amesema ubingwa wa mashindano hayo ni kipaumbele kwao. Franco alisema licha ya timu hiyo kupata sare kwenye mchezo dhidi ya Mlandege juzi Ijumaa, haikuwa kwa sababu ya kucheza vibaya, bali ni matokeo ya mpira ambayo hutokea kwenye mechi yoyote. Alipozungumza na Sport Extra, Pablo alisema wamekuwa wakicheza mashindano hayo kwa kubadilisha badilisha wachezaji, lengo likiwa ni kuwalinda na kuwapa nafasi wengine, na haina maana kuwa hawataki kuwa mabingwa. Kwa upande wake, ofisa habari wa Simba Ahmed Ali amesema baada ya timu yao kutinga nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, wanatamani kuona wanakwenda kucheza fainali dhidi ya Yanga. Kesho Jumatatu, Simba anatarajiwa kucheza nusu fainali dhidi ya Namungo. Kama watashinda, watacheza fainali na mshindi kati ya Yanga na Azam FC. Usikose kufuatilia taarifa hizi za michezo na burudani kutoka Kala TV. Mimi naitwa Lambano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.